Anabaki hapa hapa nchi kavu. Ila Kasim amefanya kazi muda mrefu sana AU na alikuwa ni analyst wa mambo mengi ya AU kule. Ameandika majono mengi ndani ya AU. Sasa tumeona tumkamilishie cheo chake, tumpe ubalozi ili akamilike, lakini yeye anabaki kuwa wa nchi kavu hapa hapa. Taendelea kufanya analysis ndani ya ofisi yangu. Balozi Idi alikuwa pale Dubai kama mkuu wa kituo cha Dubai, sasa anakwenda Uturuki, nafasi ambayo tumemtoa Balozi Mohamed kule, amekwenda UAE na yeye anakwenda kujaza pale Uturuki. Kwa hiyo hao ndio washauri wa rais mambo ya siasa. Mangwengwe hawa wanne, Lukuvi, Bulembo, Haji Omar na Luwavi. Tunakokwenda kaeni tu, kuna kazi kubwa ya kuoanisha siasa na maendeleo yetu ya jamii. Siasa tumeiachia chama completely, lakini kule kwenye chama kuna nenda rudi, vuta, burura, sukuma nini. Lakini kama mnavyojua, niliteua waziri ndani ya ofisi ya rais mwenye kazi maalum, kaka yetu Mkuchika. Sasa hii ndiyo kazi yake maalum, peke yake asingeweza kufanya. Kwa hiyo nimemteulia maveterani wenziwe hawa waende wazame huko chini, watuambie nini kinakosekana, jamii ikoje na siasa, siasa zetu nchini zinaendaje, mambo yakoje, waende wakatutafutie huko na watuambie na waje na mapendekezo nini tufanye ili Watanzania wote wawe on board tunapokwenda na maendeleo yetu ya jamii ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio kazi kubwa ya washauri hawa, na watafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo chini ya uongozi wa waziri wao watakwenda kujipangia, watapangiwa kazi zao na wataanza kazi hivi karibuni. Kabidhi wasii mkuu na naibu wako. Nyinyi nimewateua juzi baada ya kuwaondoa wote wawili waliokuweko pale. Nilikuwa nategemea watu wapate huduma ndani ya ile ofisi, huduma za kuridhisha kabisa. Kilichokuwa kinatokea mle ndani ni ugomvi. Labda nilikuwa nasema wote kina mama, ndio maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa. Lakini ukiangalia kwa ndani kulikuwa kuna kuto kutekelezeka kwa kazi vizuri. Mwingine akisema, mwingine anakasirika, mwingine akirekebisha, mwingine anachafua. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka upande wote wawili wapangiwe kazi nyingine. Sasa nendeni nyinyi wawili, nataka mkashirikiane, mkatoe huduma kwa wananchi. Ile ni ofisi kubwa, wananchi wanaitegemea. Badala ya kujenga maugomvi huko ndani, nendeni kashirikianeni, angalieni wapi kumeharibika, wekeni sawa, mtoe huduma kwa wananchi. Wananchi wanawategemea nyinyi. Kuna kesi zinakuja kwetu, kuambia hebu rudini, piteni njia zinazohusika, na sasa kule hakuendeki, hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo sasa, ili wananchi wapate huduma vizuri, nendeni kakaeni, fanyeni kazi, nendeni kawatumikieni wananchi kama mlivyokula kiapo hapa. Kwa hiyo nilikuwa niseme